Mimi naitwa Esther Magese, ni meneja wa Shirika la Nyumba mkoa wa Iringa. Unaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu tuangalie pamoja ili uweze kujifunza na kuona Shirika la Nyumba linafanya nini nchi nzima katika mikoa yake na popote pale, uweze kuona fursa zilizopo. Tunauza nyumba, tunapangisha nyumba, tunafanya ukandarasi wa majengo mbalimbali na pia tunatoa huduma za ushauri wa kihandisi. Karibu sana uangalie kipindi hiki, usikose.
Naam, mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Ikiwa ndio kwanza unafungua luninga yako, hujachelewa. Kipindi hiki leo hii kinakujia kutoka mkoa wa Lindi, na hapa nilipo ni sehemu tu kati ya ofisi nyingi zilizopo katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi. Lakini mahali hapa nilipo mimi ni ofisi ya kaimu katibu tawala mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Natalis Linus Linuma, ambaye tunazungumza naye kupitia kipindi hiki kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa, namna ambavyo linatekeleza majukumu yake hapa Lindi. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nawe karibu sana katika mkoa wa Lindi.
Shukrani sana. Kwa kuanza, Natalis, labda ungetueleza mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa katika sekta ya makazi hususani katika mkoa huu wa Lindi unauzungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mchango wa Shirika la Nyumba katika mkoa wa Lindi unaweza nikasema umegawanyika katika namna tofauti tofauti. Kwanza, shirika linasaidia kutoa makazi kwa watumishi na wananchi wa mkoa wa Lindi, ambapo pia kuna mradi wa nyumba za kupangisha ambazo watu wanakaa huko. Lakini pili, mchango katika shirika letu la nyumba katika mkoa wa Lindi pia unaweza ukasema unasaidia katika kuleta huduma bora, lakini pia tunatumia sisi kama wananchi kujifunza na kuona jinsi ambavyo shughuli zao zinavyofanyika. Unajua hata nyumba wanavyozijenga, wengine wale ambao hawapati nafasi ya kupangisha zile nyumba, mara nyingi nyumba za shirika la nyumba ni nyumba ambazo zinatoa mvuto na tunazipenda ramani zake, ni nyumba za kawaida ambazo hata mtu wa kawaida anaweza akaweza kuzijenga na kuweza kukamilisha na akatumia.
Mvuto huu unaozungumzia ambapo shirika katika mkoa huu wa Lindi imeweza kuwekeza sehemu tofauti, hebu tupe picha, ni mtaa upi unakuvutia zaidi kati ya mingi iliyopo hapa ambapo kuna nyumba za NHC?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtaa ambao nimeupenda sana ambapo Shirika la Nyumba wameweka miradi yao ya nyumba ni mtaa wa pale, hii itakuwa ni Mtanda hapa. Kuna nyumba za Shirika la Nyumba zimejengwa katika muonekano mzuri sana na mandhari ya Lindi. Unajua imekaa kama iko bondeni alafu kuna sehemu ya mlima kidogo. Kwa hiyo zile nyumba zimejengwa sehemu ya mlimani. Kwa hiyo zina mandhari nzuri ambazo zinavutia, hata mtu ukiangalia kweli unatamani kukaa katika nyumba kama hiyo.
Kwa upande wa serikali hususan katika mkoa huu wa Lindi, ukiwa kama kaimu katibu tawala wa mkoa, mnalisaidia vipi shirika katika kuhakikisha linatekeleza majukumu yake ipasavyo?
Shirika la Nyumba tunalisaidia kwa sababu ni shirika ambalo linajikita katika uwekezaji, na katika kuwekeza ni lazima kuhakikisha kwamba wanapata mahali pazuri pa kuwekeza. Sasa serikali kwanza inatengeneza miundombinu mizuri ambapo miradi hii ya Shirika la Nyumba inapokuwa inawekezwa basi kunakuwa na urahisi wa kuweza kufikika katika eneo hilo. Lakini si hivyo tu, kama serikali, kwa sababu katika uwekezaji tunahitaji ardhi. Kwa hiyo ardhi ili iweze kupatikana ina taratibu za kiserikali, na sisi kama serikali ya mkoa basi tunakuwa tayari kuhakikisha tunasaidia taratibu zote za kuweza kuhakikisha wenzetu wanapata mahali pazuri ambapo pana miundombinu ambayo imekaa sawasawa, ili waweze kuwekeza na hatimaye waweze kufanikisha malengo ya serikali.
Pamoja na hayo yote ambayo unayazungumza, unadhani tangu kuwapo kwa ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa na baadhi ya uwekezaji uliofanywa na NHC hapa Lindi, shirika limeweza kupata faida?
Kwa muonekano na mtazamo ninaona shirika linapata faida, na naweza nikasema hivyo kwa sababu limekuwa pia likiendelea kuboresha makazi, na kuboresha si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinahitaji gharama. Kwa hiyo manake uwezo wa kuboresha ni kwamba wanapata faida, lakini pia naona wanaanzisha miradi mingine ambayo itasaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kabisa kuna faida wanapata.
Ili faida hiyo iweze kuwa kubwa zaidi na ili shirika liweze kuweka miradi mingi kama ambavyo wewe umetamani, ukiwa kama kaimu katibu tawala wa mkoa wa Lindi, kwa sasa Unatamani shirika lifanye nini katika mkoa huu?
Mkoa wa Lindi ni mkoa ambao una kasi ya maendeleo kwa sasa, wageni sasa ni wengi. Kwa hiyo shirika ninachoweza kushauri na ninachotamani ni kwamba liongeze uwekezaji katika nyumba, kwa sababu wageni wamekuwa ni wengi na kuna kachangamoto kidogo ka nyumba za kupanga. Kwa hiyo wakipata nafasi ya kuweza kutanua wigo wa kujenga nyumba nzuri za gharama nafuu kama ambavyo ilivyo utaratibu wao, basi itatusaidia zaidi. Lakini pia na kubuni miradi mingine ambayo inaweza ikasaidia katika kuhakikisha huduma za mkoa wa Lindi zinakuwa zimeboreka.
Huduma za mkoa wa Lindi ziweze ziboreke, zinakwenda kuboreka maradufu. Unazungumziaje ujio wa Mtanda Complex ambapo shirika la Nyumba la Taifa linajenga jengo kubwa la biashara?
Ndugu mtangazaji, kwanza nipongeze sana shirika la nyumba kwa kuweza kuamua kuleta mradi mkubwa kama huo.
Shukran.
Ule ni mradi ambao kwa kweli utakuja kuiweka Lindi katika taswira tofauti kidogo, ambayo itatuonyesha jinsi ambavyo Lindi imepiga hatua kimaendeleo. Na labda kabla sijaendelea, niwaalike tu watu wengine ambao hawako Lindi waje waone Lindi jinsi ambavyo inaenda kasi kimaendeleo. Jengo hili ambalo litajengwa ni jengo ambalo litakuwa ni kituo cha biashara, kituo ambacho kitakuwa na biashara tofauti tofauti katika sehemu moja. Wengine wanaweza wakatumia msemo kwamba one stop center, kwamba kila utakachokihitaji utakipata pale. Kwa hiyo hata mimi ambaye nakaa kidogo nje ya mji kule Mitwero, ninaweza nikaja hapa nikaishia hapa hapa complex, nikanunua kila kitu changu, nikarudi nyumbani, nikaendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba hii kwa kweli itatusaidia. Lakini la pili, jengo hili likikamilika kama linavyoonyesha pale wakati mradi unaendelea, ile jengo picha ile inaonyesha jinsi ambavyo mkoa wa Lindi utakavyoendelea kupendezeshwa na miradi mikubwa kama huu. Kwa hiyo niseme kwamba ni mradi mzuri na sisi tumepokea vizuri sana.
Ukiwa kama kiongozi mwenye dhamana kwa upande wa ulinzi, sasa mnajipanga vipi kuhakikisha sasa jengo lile litakuwa salama siku zote?
Ndio. Labda nikutoe shaka ndugu mtangazaji, mkoa wa Lindi uko salama na naamini kabisa kwa utaratibu wa kamati ya usalama ya mkoa na mikakati tulionayo kama mkoa, tunahakikisha usalama utakuwepo sio pale tu, lakini kwa mkoa mzima na eneo zima la manispaa ya Lindi.
Ni kaimu katibu tawala mkoa wa Lindi Mheshimiwa Natalis Linus Linuma ambaye tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo kutoka hapa ofisini kwake. Ni katika jengo la mkuu wa mkoa wa Lindi ambapo kuna ofisi nyingi, mojawapo ndio hii ya Mheshimiwa Natalis. Nakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Nashukuru sana, karibu sana Lindi. Karibu sana.
Shukrani sana, asante.
Asante sana.
Hebu sasa tusikilize sauti na kuwasikia wale wanufaika ambao wananufaika uwapo wa mradi huu wa Mtanda Complex, wakiwepo pia baadhi ni wafanyabiashara.
Mimi naitwa Thomas Andrea Chaulechi maarufu aka Kamongo, ni mwekezaji katika jengo hili la shirika la nyumba hapa Lindi mjini. Kwa sasa nimefurahi sana kusikia shirika la nyumba wamewekeza katika ujenzi Mtanda. Kuna jengo pale kubwa linajengwa la kisasa ambalo litachukua wafanyabiashara wengi sana katika mkoa huu wa Lindi, Mtanda Complex. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambaye nimeshajaza fomu na imani kabisa kwa kuomba uongozi wa shirika la nyumba wanipe fursa niweze kuwa mpangaji hapa nilipo na kule ambako nitapata niongeze branchi itilisi ziwe mbili au tatu, ili naamini kabisa katika maisha ya uwekezaji na mimi kidogo ni perform kimaisha, na naamini kabisa nikibahatika kupata kule nitaboresha, au nikipata eneo kule nitajaribu kufanya biashara inaendana na wakati, ili wateja wawe wengi na niweze kupata kipato ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu na familia yangu, ambayo leo tupo mafundi hapa wengi na huko kuna saluni. Naamini kabisa nako tukienda kufungua kitu kama hiki tutakuwa na maeneo mawili ya biashara, naamini nitatoka kiuchumi. Kwa hiyo watu wengine nawaombeni mje kuchukua fursa hii ya kuweza kupambana. Lile eneo ni kubwa sana, litachukua wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo mkija, tutakuja kushindana kibiashara, nani mwenye kisu cha kuvutia watu ndio huyo ambaye atatoka. Kwa hiyo ukija na longolongo zako za kibiashara utashindwa. Kwa hiyo ni fursa hii, karibuni sana katika mkoa wetu wa Lindi.
Kwa jina naitwa Milan Kambaita, ni mkurugenzi wa kampuni ya AG Autos. Tunashughulika na uuzaji wa spare parts za magari aina zote. Pia tuna workshop ya magari, Service za magari. Wadau wetu wakubwa ni mashirika na ofisi za serikali, idara za serikali mbalimbali. Kwa hiyo ni wafanyabiashara wa miaka mingi hapa, na mimi nikiwa mmoja wa wapangaji wa National Housing. Miaka mingi tunapanga, hata nyumba tunayoishi ni ya National Housing. Na pia hapa tunapoongelea biashara ya duka, tupo kwenye nyumba ya National Housing. Pale nimesikia kuna mradi tunauona pale unaendelea eneo la Mtanda, ni commercial complex. Kwa hiyo kwa mji wetu ni jambo kubwa sana. Ule mradi baada ya kumalizika, nyumba itakuwa ya kisasa, kutakuwa na eneo la biashara kisasa. Kwa hiyo mimi binafsi pia nimeomba pale nipewe nafasi nifanye biashara yangu pale kwenye jengo jipya, na pia ni wito kwa wafanyabiashara wenzangu wa Lindi na nje ya Lindi pia wachangamkie hii fursa, sababu waombaji ni wengi, isije mwishoni tukagombania hiyo nafasi. Bora muwai mupate nafasi hiyo mapema. Yeah.
Naam, mtazamaji, na hapa niliposimama ndio makutano ya barabara ya Market pamoja na Ghana. Kama ambavyo unashuhudia barabara gari inapokwenda ndio barabara ya Market, na hapa niliposimama mimi ndipo barabara ya Ghana. Na Taifa mkoa wa Lindi, ambapo leo kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kimekujia kutoka mkoa huu wa Lindi. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, akiwemo kaimu katibu tawala wa mkoa wa Lindi, meneja wa shirika la nyumba la taifa mkoa wa Lindi Bwana Omari Makalamangi, lakini pia wanufaika ambao wananufaika na mradi unaotekelezwa na shirika la nyumba la taifa, mradi mkubwa wa jengo la biashara la Mtanda Complex. La ziada hatuna. Endelea kufuatilia kipindi hiki ambacho kinakupa mambo mazuri ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika la nyumba la taifa hapa nchini katika ofisi zake takriban 25 katika mikoa ya kishirika hapa nchini. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki kutoka Lindi huku kusini, wenyewe wanakuambia kuchele. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Asante na kwa heri.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi.